Mwanamke huyu akamwona Elisha alikuwa akipita pita, siku ya kwanza akapita, siku ya pili akapita, siku ya tatu akapita. Roho wa Bwana akamnenea akamwambia ya kwamba yawezekana huyu ndiye amebeba baraka zako, yawezekana huyu jamaa ndiye amebeba uzima wako, yawezekana huyu jamaa ndiye anaenda kufungua hata na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Huyu mwanamke pasipo kusitasita akamwendea mumewe wakati aliona wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya! Pasipo kusitasita akamwendea mumewe. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Wengi tuko na waume zetu, lakini hata tunawaogopa, hata kumsongelea tu, unaumwambie jambo, unasema, je, atanisikia? Haleluya! Lakini nataka niwatangazie wamama wa King of Kings ya kwamba usiogope. Ukiona mambo yanaenda mrama, muite mume wako, umwambie hapa na hapa, wacha tufanye hivi. Haleluya! Wazee mupo, wazee mupo ndani ya nyumba, nataka niwaambie habari njema ni kwamba hawa wake ambao mko nao wanaweza wakabadilisha historia. Msiwaone tu hivi, wanaweza wakabadilisha historia ya maisha yako, historia ya boma lenu, historia hata ya kazi yako. Haleluya! Hawa wamama ambao unawaona hapa, hawa wamama, haleluya, msiwadharau, maana ni wamama wa kipekee. Wakati anakuita, "Mume wangu, njoo, nataka tusemezane," msikize, ana jambo la hekima ambalo wewe haukuwa nalo. Msikize, anataka kukusongesha kwa hatua ambayo haukuwa umesonga. Msikize, maana anataka kukutoa hata na kwa vifungo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maana mume wake alikuwa kwa vifungo ambavyo hakuvitambua yeye, lakini kupitia mwanamke, kupitia mke wake, wakati alimuita na akamwambia ya kwamba huyu jamaa ambaye anapitapita hapa, huyu jamaa ambaye anapitapita hapa, naomba mume wangu, kwa heshima yako tu tukamjengee tu angalau kanyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikapendezwa pia na huyu mume, akaketi akamsikiliza mkewe. Haleluya! Akamsikiliza mkewe, hakubishana, wakaamusha nyumba. Haleluya! Kama wewe ni mume hapa kanisani, mwambie mume mwenzio ya kwamba msikilize mume wako tangia leo.
Amen.
Naomba wazee ndani ya nyumba, upigie mwenzako, mwambie anza kusikiliza mkeo kuanzia leo. Usipuuze puuze tu kila neno ambalo anakuambia, usipuuze puuze tu kila neno ambalo mke analileta mezani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu mume pia nikapendezwa naye, maana akamsikiliza mkewe.
Amen.
Second Kings.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia penyewe.
Kuanzia 8.
Kuanzia 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula.
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kwamba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu akamuona Elisha akipita pita, akamuona Elisha akipita pita, sio mara moja, sio mara mbili. Roho wa Bwana akamshukia akamwambia, yawezekana huyu jamaa ndiye amebeba baraka zangu, wacha nikamwendee mume wangu ili kwamba nikamwambia tukamjengee tu angalau kanyumba. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ni mume mwingine angemwambia, na umejuaje huyu ni mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Waume wasio na hekima, waume wasio na ufahamu ndio wanaulizanga maswali kama hayo. Haleluya! Ya kwamba umejuaje huyu ni mtumishi wa Mungu? Toa upumbavu wako, lakini ashukuriwe Mungu, maana tayari Bwana alikuwa amemtengeneza huyu mume. Haleluya! Na akawa tayari kumsikiza mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Mke wake alipomwambia ya kwamba huyu jamaa tukamjengee tu angalau kwa nyumba kando ya nyumba yetu, na tuweke tu hata na kitanda, ili akitembea huku na huko anarudi anajipumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza kitu mahali pale ya kwamba be connected with the man of God. Anasema be connected with the man of God. Kama mama ndani ya nyumba, kuwa connected na muombezi, akuwa connected na powerful man of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Mshunami akawa connected na Elisha. Haleluya. Na hiyo connection yake na Elisha ikamsongesha hatua, maana alikuwa amefungwa. Haleluya. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba tunaenda kukamata roho ya kuchelewa. Haleluya. Huyu mwanamke hakuwa tasa, lakini roho ya kuchelewa ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu, maana masaa yamefika ya kukamata hiyo roho ambayo imetupa kwenye anga, roho ya kuchelewa. Unatamani kusonga, lakini roho ya kuchelewa inainuka from nowhere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko alituambia kwamba huyu mwanamke Mshunami alikuwa tasa. Haleluya. Lakini roho ya kuchelewa ilikuwa juu yake, ambapo hata mume wake hakuwa amegundua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa connected na mtumishi wa Mungu, Roho wa Bwana alipomfunulia ya kwamba huyu ndiye amebeba ufunguo wa maisha yako, ya kwamba huyu ndiye amebeba kibali chako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuhubiria mwenzako, mwambie usipuuzenge Roho Mtakatifu. Kila mara kuwa kina wakati Roho Mtakatifu.
Kushukia kwa njia yoyote. Huyu mama hakujua ya kwamba tumbo lake limekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Bwana alipomnenea na kumwambia huyu jamaa ndiye amebeba funguo. Oh, huyu jamaa ndiye amebeba funguo. Huyu jamaa ndiye amebeba funguo, na akamkaribisha akawa connected. Haleluya! Roho ya kuchelewa ambayo imetupwa kwenye anga, roho ya kuchelewa, unatamani hata na kujenga, lakini wakati unanunua mabati na shida zingine zinatokea, unauza hata hayo na mabati. Haleluya! Ili kwamba ukatekeleze hiyo shida. Shida siyo wewe, ni roho ya kuchelewa imetupwa juu yako, lakini Roho wa Bwana amenena ya kwamba masaa yamefika ya kukamata hiyo roho, ya kukamata hiyo roho ambayo imetupwa kwenye anga. Tunaikamata hiyo roho, roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewesha baraka zetu, tunaikamata, tunaiua, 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 tunaiua katika jina la Yesu. Ni lazima hiyo roho, upende usipende, itakuachilia. Ni lazima hiyo roho, upende usipende, masaa yamefika ya kukuachilia. Haleluya! Wakati ulipofika wa hiyo roho kumwachilia huyu mama, Mungu alipitisha mtumishi wake. Haleluya! Na huyo huyo Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu akamshukia huyu mwanamke na akamwambia, unaona huyo jamaa, ukimwacha apite ni shauri yako. Unaona huyo jamaa, ukimwachilia aende ni shauri yako. Wewe kamata huyo jamaa, nawe utabarikiwa. Wewe kamata huyo jamaa na familia yenu itainuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Luka 16. Hiyo hiyo Wafalme 4:16.
Wafalme 4:16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. 18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napo wakati kama huu mwakani utakuwa umempokea mwana. Wakati alikuwa connected na huyu mtumishi wa Mungu, na basi Bwana akamnenea Elisha na akamwambia ya kwamba huyu jinsi unamuona hivi anatamani mwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hakukemea roho ya utasa, ilikuwa roho ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa roho ya kuchelewa iliyokuwa juu ya huyo mwanamke, na wakati alikuwa connected na mtumishi wa Mungu, na basi hiyo roho ya kuchelewa ikaondolewa mbele yake. Haleluya! Kisha akapokea mimba na akamzaa mwana, mwana wa kiume, mwana ambaye anapendeza, mwana wa kipekee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama ni mtu wa dhamana jamani. Angalia kwa mama ambaye amekaa karibu na wewe, Asifiwe. Wewe ni mwenye cheo na unapendeza jamani, na unapendeza jamani, na unapendeza jamani. Usije ukajidunisha, usije ukajidharau, maana wewe mama tu jinsi unajiona waweza ukainua hata hilo boma ambalo umeoleka ndani kupitia kwako wewe mama uliye na hekima, uliye na ujasiri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iweni wajasiri, wamama wasioogopa. Maana huyu mwanamke kama angesita sita, ajiambie, je, mimi hata nikimwambia mume wangu jamani, atamsikiliza kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama angesita sita, basi na baraka zingempita. Haleluya! Usikuwe mama wa kusita sita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itisha neema toka juu mbinguni, hata kama ni jambo ambalo wewe unaona haliwezekani, wakati unaitisha neema na mume wako huyo atashuka na atakusikiliza. Haleluya! Na basi mtasonga mbele. Wazee ambapo mko mahali hapa, shikamaneni na wake zenu ili kwamba mkaende mbele. Shikamaneni na wake zenu ili kwamba mkasonge mbele. Haleluya! Usije ukaishi ukisema huyu mwanamke hawezi akaniambia chochote, ni mimi nilimtoa kwao, kwa sababu maandiko yanasema wewe ndio kichwa, au ukakataa kumsikiliza huyo mke. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema apataye mke.
Apata kitu chema.
Bwana Yesu asifiwe. Apataye mke apata kitu chema, maana unapokuwa na huyo mke aweza akakurekebisha, anaweza akakuinua. Haleluya! Hapa tufanye hivyo na hapa hapana. Haleluya! Simama wima kama mwanamke wa boma lake. Haleluya! Kisije chochote kikakutetemesha. Omukhasi wa mulukoba lwewe, wewe simama wima, tangaza ya kwamba ni mimi ndiyo kusema katika boma hili, ni mimi ndiyo kusema katika boma hili. Haleluya! Nipate wamama tano ambao wataingiwa na ujasiri kama ya huyu mwanamke akasimama wima. Haleluya! Ukisoma pale chini nakwambia nini? Ya kwamba mtoto wakati alisikia kichwa akamwendea babaye. Haleluya! Lakini baba alimrudisha wapi? Baba alimrudisha kwa mama, maana mama ndiye anajua, mama ndiye kipaumbele. Haleluya! Hawa wazee mnawaona tu hivi, lakini shida ikitokea ni waoga. Wazee mupo ndani ya nyumba, hawa wazee bali ni waoga wa kupindukia. Wacha nyoka itokee tu from nowhere ndani ya nyumba ndio utajua. Ah, mama nani, letako hiyo fimbo. Ah, mama nani, letako hiyo panga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtoto aliposikia kichwa kichwa, na akamwendea babaye. Baba badala ya kuchukua hatua kupeleka mtoto hospitali, hata baba yuko na gari, lakini lazima rudi kwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtakubaliana na maandiko ambayo yanasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema. Nikifika mahali pale ninajisikia jamani, Of God. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ambaye alikuwa jasiri, mama alikuwa na cheo, akajiangalia kwa hii cheo yangu, je, nitaweka nduru? Maana mtoto wa kipekee ameniacha. Sitakubaliana na yeye. Akabeba mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua mtoto, wewe njoo hapa, wewe njoo hapa, kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuconnect na mimi, lala hapa kwenye kitanda chake. Mara dakika sio moja, ninaenda kumleta, na wewe ni lazima utafufuka wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeambiwa ya kwamba mpelekeni kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akafa, lakini mama hakuingiwa na wasiwasi, akawa na jasiri. Mleteni huyo punda. Mume wake akamuuliza, hii jamani, hii sio masaa ya kutoka na punda. Wewe leta huyo punda. Hakuambia baba ya mtoto ya kwamba mtoto ametuacha. Haleluya! Mwanamke jasiri akajua ya kwamba kupitia kwa huyo mtumishi wa Mungu mtoto wangu ataamuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamlaza mtoto kwenye kitanda cha Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia driver, ewe kupe punda, usijaribu kusimama kama sijakuambia, usijaribu kupunguza kasi kama mimi mwenyewe sijakuambia, hadi mahali ambapo nitakwambia stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine twaweza tukavifanya kama wamama, wazee wakatufuata nyuma. Haleluya! Maana aliacha mzee wake kwa mataa, hajui huyu mama anaenda wapi na mtoto aliyekuwa mgonjwa yuko wapi. Wewe mama, toa wasiwasi wewe. Wewe mama, kuwa jasiri, maana wewe ni mama tosha, mama mwenye cheo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Simama wima, ingamaiwe lukopa.
Kama umekaa karibu na mama, mpe high five, mwambie wewe ni mtu wa power, wewe ni mtu wa power. Wewe ukiona mtu wa kuambia wachana na yeye, enda kwa mwingine, mwambie wewe ni wa power. Hakuna mtu na hakuna chochote kwenye dunia hii kilicho na nguvu kama mwanamke. Injili ya wanawake ni wadhaifu iliisha. Saizi tuko kwa injili ya kwamba wanawake pia wanaweza, wanawake pia wanaweza. Kama ni injili tunaweza tuanga, kama ni kufundisha tunaweza fundisha, kama ni kupeleka watoto university, I am ready to take my son in the university as a woman, not a man. Pea mwenzako high five, mwambie una heri wewe. Wanawake masaa Wamama, tunataka kuhubiri mpaka siku ya wamama wazee. Kama uko karibu na mzee, mwambie pasta anakupenda.